Karibu sana mwanafamilia wa The Dodoma Post, niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ikiwemo ile ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na website kwa jina moja tu la The Dodoma Post. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imedhamiria kutumia tafiti mbalimbali zitakazosaidia kuleta matokeo yatakayosaidia kuja na afua za kupambana na janga linaloongezeka la vitendo vya ukatili kwa watoto na vijana. Mipango mikakati hiyo imefanyika leo jijini Dodoma na makatibu wakuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Kama ilivyoelezwa na kama tunavyofahamu, serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinazoongozwa na marais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wamekuwa mbele kwa misingi wao, lakini na serikali wanazoziongoza katika kuweka mifumo mizuri ya ulinzi na usalama wa mtoto hapa nchini. Na ni katika muktadha huo au kwa kuzingatia hilo, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na wizara za sekta ambazo zimetambulishwa mbele yetu na taasisi za umma ambazo zenyewe zimetajwa kwa ubia, pamoja na wadau wa maendeleo ambao nimewataja, UNICEF, PEPFAR, CDC pamoja na THPC, THPS, tizo ya vifupi bwana, alafu ukikuta S na C huwa zinachanganya sana. Tumeamua tufanye utafiti huu ili uweze kutupa matokeo yatakayotusaidia kuja na afua zitakazotusaidia kupambana na janga linaloongezeka la ukatili dhidi ya watoto na vijana hapa nchini, lakini na makundi mengine ndani ya jamii. Ila kwa muktadha wa utafiti huu ni ukatili dhidi ya watoto na vijana. Lengo la utafiti huu kama ilivyobainishwa ni kuhakikisha tunapata vichocheo au vyanzo vya ukatili dhidi ya watoto pamoja na vijana, viwango vya ukatili, aina za ukatili na madhara ya ukatili ndani ya jamii. Huu ni utafiti wa kisayansi. Kama tunavyojua, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kupambana masuala ya ukatili. Na kama tunavyojua, vyanzo vya ukatili ni vingi ndani ya jamii, ikiwemo ukuaji na ongezeko la matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano.
Kwa hiyo tunatarajia, mwenyekiti, kwamba utafiti huu utaweza kuifahamisha serikali kutengeneza sera na mipango ambayo inashirikisha sekta zote, kuhakikisha kila mmoja kwa umuhimu wao wanashiriki katika kukabiliana na janga la violence against children. Utafiti huu itakuwa ni utafiti wa nchi nzima ukishirikisha mikoa yote. Utafadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia mfuko wa Rais wa Marekani wa dharura wa kudhibiti ukimwi PEPFAR, na pia kwa msaada wa kitaalam kutoka CDC hapa Tanzania pamoja na kitengo chao cha Division of Violence Prevention kilichoko Marekani, kushirikiana na UNICEF pamoja na sisi Tanzania Health Promotion Support kama wadau tulioko kwenye mstari wa mbele katika utekelezaji.
Asante sana kwa muda wako, nikukumbushe tu kusubscribe, like na comment taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Winner the Winner na hii ni The Dodoma Post.